Kuna muda utafika watu watakuacha kwenye maisha yako. Familia yako inaweza ikakuacha, ndugu zako wanaweza wakakukataa, mke wako anaweza akaenda kwa mwanaume mwingine, watoto wako wanaweza wakasema wewe sio baba yao, wakakuacha kwenye matatizo na shida. Inatokea mara nyingi watu kuachwa na kutelekezwa. Huenda ukaachwa na mkeo ukaachiwa watoto, huenda mme wako akakuacha, huenda familia ikakuacha, inatokea. Lakini kuna muda Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba hawa watu wote watakuacha, utabaki na mimi peke yangu. Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba wewe una uwezo wa kujitegemea mwenyewe. Sasa kwa nini unaishi kwenye dunia ya watu ambao unaogopa kuwapoteza, watu ambao hawajali wala hawathamini uwepo wako? Unaogopa kupoteza watu ambao hawajali wala hawana mpango wa kufikiria ni namna gani watakupoteza wewe kwenye maisha yao. Usiwe mjinga wa kuendelea kulazimisha au kuplease watu waendelee kuwepo kwenye maisha yako. Kuna watu wataondoka kwenye maisha yako, haijalishi waje. Ni Mwenyezi Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba watu watakuacha, lakini yeye ataendelea kuwepo na wewe miaka yote. Leo hii unaweza ukafa, watakuja, watakuzika, watakuacha pale, familia yako wataondoka, wataenda kulia ndani ya siku mbili, watakuacha mvua na jua peke yako kaburini. Unaogopa nini kuendelea kuishi maisha yako ya kifahari? Unaogopa nini kwenye haya maisha? Unaendelea kuplease watu, unabembeleza watu, unalazimisha watu waendelee kuwepo kwenye maisha yako. Haijalishi ni mpenzi, ni mume, ni nani, usilazimishe. Mtu akikukataa mkatae, mtu akikuacha muache. Usiwe kwenye yale maisha ya kulazimisha watu waendelee kukupenda. Watu hawatakupenda hata ufanyaje. Kuna muda hutakiwi kulazimisha chochote kwenye maisha yako. Kitu pekee unachoweza kulazimisha ni namna gani pesa zinaweza zikaingia nyingi kwenye mfuko wako, lakini sio kulazimisha waendelee kubaki kwenye maisha yako watu wapumbavu. Mwenyezi Mungu anajua una uwezo wa kuwa naye na ukabaki kwenye maisha yake na ukawa bora zaidi ya ulivyokuwa jana.